Mtazamaji, kutokana na visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo yanaendelea kuripotiwa hapa nchini Kenya, kabla ya huu mwaka wa 2025, huenda William Samoei Ruto akajipata tena katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Kuna mashirika ya kisheria mawili, mtazamaji, ambayo yameanza harakati za kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anafikishwa katika mahakama ya ICC na kushtakiwa kuhusiana na visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya chini ya utawala wake. Kituo cha Sheria pamoja na Mathare Social Justice Center wamepeleka kesi mahakamani wakitaka mahakama iweze kutoa uamuzi kwa mwanasheria mkuu hapa nchini Kenya, wakimshinikiza mwanasheria mkuu akubali hizi kesi za mauaji na abductions zipelekwe katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC ndiposa iweze kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara, kwa sababu inaonekana idara za polisi hapa nchini Kenya pamoja na utengo za usalama wamejitenga na hivi visa vya abductions na mauaji. Serikali imekana ya kwamba sio yenyewe inajihusisha na hivi visa vya utekaji nyara na mauaji hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo kama wameshindwa na kufanya huo upelelezi, basi wacha hii kesi ipelekwe kule ICC. Na hivyo ndivyo hawa wanasheria wakiongozwa na John Khaminwa wanaiomba mahakama na wanataka yule mwanasheria mkuu akubali hizi kesi zitolewe hapa nchini Kenya na zipelekwe kule ICC. Inaonekana ICC ndio itakuja kufanya uchunguzi ambao huenda ukatoa ripoti kamili kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji wangu, siku ya leo mahakama hatimaye imetoa uamuzi baada ya ombi la hawa wanasheria ambao walielekea mahakamani, na mahakama imepeana muda wa siku 14 kwa mwanasheria mkuu hapa nchini Kenya ili aweze kujibu ili ombi la hawa wanasheria ambao wanataka hizi kesi za abductions na mauaji zipelekwe kule ICC. In the ruling, Attorney General Dorcas Oduor was given 2 weeks to respond to a petition filed by two lobby groups urging Kenya to refer abduction cases to the ICC. Judge Chacha Mwita certified the case filed by Kituo cha Sheria and Mathare Social Justice Center as urgent. He directed lawyer John Khaminwa to serve the court documents to the Attorney General immediately. The judge instructed the Attorney General to respond to the petition within 14 days of being served. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndio mambo yalivyo kwa sasa, na nimekuelezea tayari mipango imeanza kufanywa hizi kesi za abductions na mauaji zitolewe hapa nchini Kenya na zipelekwe kule ICC. Na inamaanisha kwamba sasa William Samoei Ruto kwa mara ya pili atajipata mashakani kule kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC. Na Wakenya nao kwenye upande mwingine kwenye mitandao ya kijamii wanaendelea kuiomba mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC iweze kuingilia kati na kuwasaidia Wakenya kuwakomboa kutokana na hivi visa vya abductions na mauaji ambavyo vinaendelea kutendeka chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kuanzia mwezi wa sita mwaka uliopita, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaopinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, hapo ndio visa vya abductions na mauaji vilianza kutendeka hapa nchini Kenya. Na huo mwaka wa 2024, mtazamaji wangu, ndio umeripotiwa mauaji mengi zaidi chini ya utawala wa William Samoei Ruto mpaka sasa. Vijana wengi zaidi ya 100 wameweza kuuawa na wengine hawajulikani mahali ambapo walipo. Ilhali serikali imebaki kimya, ni kama hakuna jambo lolote ambalo linaendelea. Serikali haitaki kufanya uchunguzi wa kutosha na kubaini ni kina nani ambao wamekuwa wakifanya ili zoezi la mauaji na abductions kwa Wakenya ambao wanajaribu kuikashfu na kuipinga serikali ya William Samoei Ruto. I am told the ICC story really had Ruto panicking because people were giving out the real testimonies.
That are not censored by mainstream media. He resorted to kidnapping our young boys to divert conversation, as names have started coming up. The Kenya National Commission of Human Rights will also be implicated for the leakage of the names of ICC witnesses that were abducted and murdered. Hiyo ndiyo hawataki. But what they don't know is we can do both, fight for the release of our abducted boys and fight for the reopening of ICC case. Sisi hatuchezi round E. Ruto must pay for all the lives that have been lost at the expense of him being in power to the Republic of Kenya. Dear ICC, President William Ruto government goons have killed another innocent citizen, Ian Singoei. He was abducted for protesting against abductions of other Kenyans, including Yoko Kibet. Dear UK, US, EU, kindly stand with Kenya. Mtazamaji, kumbuka mwaka uliopita mwezi wa Disemba kuna baadhi ya vijana ambao walitekwa nyara na mpaka sasa haijulikani mahali ambapo walipo na haijulikani ni nani ambao aliwateka nyara, jambo ambalo linaendelea kuwatia Wakenya wasiwasi. Na siku ya leo mtazamaji wangu, katika video ambayo nimekuandalia hapo awali, kuna ripoti za kuhuzunisha ambazo tumeweza kuzipata. Baadhi ya vijana ambao walikuwa wamepotea ama kutekwa nyara mwaka uliopita wamepatikana wameuawa na wakatupwa sehemu tofauti. Na sasa Wakenya wamejawa na hofu kuhusiana pia na maisha ya wale wengine ambao wametekwa nyara. Zaidi ya vijana 6 ambao walitekwa nyara mwezi wa Disemba mpaka sasa hawajaachiliwa, haijulikani wamefungiwa wapi, haijulikani ni nani ambao waliwashika, lakini Wakenya wanajua vyema wale ambao walikamatwa walikuwa wanaikashifu serikali ya William Samoei Ruto kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile X, na ndio manake walitekwa nyara, na huenda ni serikali ya William Samoei Ruto ambayo ilihusika kwa utekaji nyara wa hawa vijana wa Gen Z. Na kwa hivyo ndio manake unaona wanasheria wakiongozwa na John Khaminwa wanaendelea kufanya shughuli na mipango ya kuhakikisha William Samoei Ruto pamoja na serikali yake imefikishwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, ndiposa ICC iweze kuingilia kati na kuanza kufanya uchunguzi kuhusiana na hivi visa na kupotea kwa vijana wa Gen Z ama wa Kenya ambao wanaonekana kuikosoa, kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Lakini sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo unaona kuna mawakili ambao wamejitolea wanataka kumpeleka William Samoei Ruto kule Hague, kwa sababu maofisa wa usalama wamekana ya kwamba sio wao wamekuwa wakihusika na visa vya abductions na mauaji kwa Wakenya ambao wanaonekana kuipinga serikali ya William Samoei Ruto. John Khaminwa akizungumza hivi majuzi alikashifu vitengo vya usalama hapa nchini Kenya kama vile idara ya polisi, akisema ya kwamba wao wameshindwa na kufanya upelelezi, na kwa hivyo kama wameshindwa, wacha hii kesi ipelekwe kule ICC Hague. Huko hatuwezi tukakosa majibu kuhusiana na ni nani ambaye amekuwa akifanya hivi visa vya utekaji nyara. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, unaona William Samoei Ruto anastahili kupelekwa kule ICC pamoja na serikali yake, ama Wakenya wanastahili kuipea serikali muda ili iendelee kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na nani ambaye anaendelea kufanya hivi visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya? Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.